Ya, wananipa moyo, tunapeana moyo pamoja.
Naam, basi nizungumze na Ferdinand Omanyala kidogo tu kabla ya kwenda mapumziko. Ulifuzu hizi trials hizi za All Africa Games, ama mambo yalikuwaje?
Nilikuwa number 2.
Number 2, eh?
Sikukimbia the time walitaka. Walitaka 10.6, but ni walitaka 10.4, but nilikimbia 10.6. So but nilikuwa nishakimbia 10.14. Unajua sasa hiyo trials nilipata injury kwa semifinals. Nilipull hamstring. So kuingia kwa finals sikuwa 100% fit. So nikakuwa number 2, si qualify.
Kidogo basi.
Yeah.
Na mwanariadha wa mbio za mita 200 ni huyu huyu Ferdinand Omanyala. Kwa kuchukua kwanza taarifa yako manake ndio tuangazie naambua bado iko jikoni. Wasema ulifuzu kisha
But ukiangalia qualifying period ni 1 year kutoka last year July mpaka this year July. Na Iten ilikimbia 10.14 electronic. Na ukiangalia qualification time ni 10.4, so basically nimequalify. But sasa unajua Athletics Kenya wamekuja na policy, wanasema mtu amebania hawezi kimbia, hawezi vaa vest ya Kenya.
Lakini
So ndo tunajaribu ku fight hiyo policy nirudishwe kwa hiyo team. Ndio.
Omanyala, mtu atakuuliza tu maanake kumekuwa na vita vikali sana dhidi ya utumizi huu wa dawa, kampeni zimefanywa dhidi ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku. Tauliza mbona Ferdinand akatumia dawa zilizopigwa marufuku? Ni kutojua ama ilikuwaje?
So unajua story ilikuwa nilikuwa na shida back. So nilikuwa na shida ya mgongo 2017 before nationals, 1 week two. So tukaenda hospitalini tukaambia daktari, mazee niko na mwana mgongo. Akasema ni sawa, atanipea dawa. Tukamuuliza hii dawa iko safe? Akasema dawa iko sawa. Tukamwambia mimi ni msee napimwa like every week. So ukinipea dawa mazee unipe dawa so safe. Doc akasema dawa iko sawa. So si mimi nikadungwa dawa. 1 week later nikaenda nikakimbia nationals ya 2017. Kutestiwa ikarudi positive. Of which ningejua hata singekimbia. Because hiyo iliniletea hii mashida yote ninayo sasa hii. So sikuwa kupenda kwangu kutumia dawa. Ilikuwa painkiller yenye singeitumia ningejua. Ndio.
Wasemaje kwamba na mwingine atakuuliza swali akuulize sasa, ukienda kupima, manake wewe ni mwanariadha, wajua kwamba nyinyi yani muangaziwa sana, mwangaliwa sana, darubini iko kwenu sana. Ikawaje kwamba ukaenda kwa daktari tu yoyote yule kuchukua dawa ama kupimwa, ilhali ungetumia madaktari wa hawa mashirikisho ya AK ndio angalau wakusaidie kujua, je, dawa gani ambazo nafuu, dawa gani ambazo wafaa kutumia ama dawa gani ambazo zimepigwa marufuku.
So najua nilitrust tu doc. Nilimtrust sana cause hii ni area yake, field yake. Anajua kila kitu, anajua, akaniambia anajua dawa, anajua zile zimebaniwa, zile hazijabaniwa. So nilimtrust cause hiyo ni field yake. Yeah.
Umesha hudumu kipindi kile cha adhabu, au sio?
Yeah, hii ilishaisha 14 months, 14.
Miezi 10, miezi 14, au sio?
Ndio.
Ehe, ukarejea AK anasema a
So unajua sasa AK walinipea clearance letter. Wakaniambia unaweza enda compete, unaweza kuja kwa trials zetu. Baadaye after nimequalify nimeingia camp ya kwenda World Relays Japan, nikatolewa team 5 days before watu wa travel. So hiyo sioni kama ilikuwa poa walifanyia hivyo.
Mpenzi mtazamaji, tunarejea baada ya muda usio mrefu. Napumua kidogo, lakini tukirejea nitakuwa naangazia sana Ferdinand Omanyala ambaye anasema kwamba bwana amekiri kwamba alifanya kosa, kosa likuwa lake, lakini sasa mwelekeo ni upi? Maanake kana kama kuna vuta ni kuvute kati ya wanariadha ambao walitumia dawa zilizopigwa marufuku na wakahudumu kile kipindi kile cha adhabu, na sasa wamerejea tena na wametubu, wanasema kwamba nimekiri nilifanya makosa, lakini sasa nikae nje ya spoti, au sio? Kwa hivyo tutazungumza kwa kina kuhusiana nayo, maanake Alhamisi ni kesho kutwa ama kesho?
Ruling ni kesho.
Ni kesho.
Ndio.
Tutazungumza kwa kina kuhusiana na hiyo ruling ambayo yaisubiri, verdict hiyo ambayo yaisubiri, je, itakwenda kwendaje? Hivyo basi usicheze mbali na rejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni makala ya Zilizala Viwanjani.